Karibuni wanafunzi wangu, kwa majina yangu ni Mwalimu Daudi na huwa nafunza Kiswahili. Katika Kiswahili kuna mambo mengi ya kujifunza, lakini kwa leo ningetaka tujifunze kuhusu fasihi. Fasihi, tuchambue kitabu ambacho kinaitwa Mapambazuko ya Machweo ambacho kimeandikwa na Fabian Muthama. Katika Mapambazuko ningependa tuone story. Kuna hadithi nyingi ndani ya kitabu hicho cha Mapambazuko ya Machweo. Tunapata kuna Sabina. Sabina ni hadithi ambayo imepeanwa na Winnie Nyarori Ongechi, ndo ameweza kutupatia hadithi hiyo. Na katika Winnie Nyarori Ongechi ni mwalimu katika hii somo ya fasihi. Pia nami ningependa tuweze kuchambua. Nimejua mmeweza kuisoma hiyo hadithi, kwa hivyo ningetaka tuchambue kuhusu sifa za wahusika hao. Kwa hivyo ningependa mhusika wa kwanza tunaye jina lake Sabina. Sabina ni mhusika ambaye ndiye ameweza hadithi hii ndio imeweza kumlenga zaidi, kwa sababu tunaweza kupata amepitia mashida nyingi, amepitia taabu nyingi. Ningeomba, najua kwamba mmeweza kusoma kuwa Sabina kabla ya mamake kufa na wanyanya na babu yake kufa, yeye mwenyewe aliweza kupata mateso mengi hadi ambapo aliweza kwenda kwa huyu jina lake Obati. Obati alikuwa ndugu ya mamake. So Sabina aliweza kupitia taabu nyingi. Katika taabu hizo zimeweza kulenga mambo mengi kumhusu, lakini singetaka tuzungumzie hayo maudhui, singeweza kutaka hayo. Mimi ningetaka sana tuweze kulenga kuhusu sifa za Sabina. Tuanze, ndo mhusika wa kwanza ningependa tumlenge. Fasihi, Sabina. Sabina tunaweza kupata sifa yake ya kwanza. Sabina ni mtiifu. Sabina ni mtiifu. Ni mtiifu, ni mtiifu. Sabina ni mtiifu. Kivipi? Lazima ukipeana jawabu lako kuwa Sabina ni mtiifu, ni lazima katika sifa uweze kuelezea Sabina amekuwa mtiifu kwa njia gani. Kwanza, Sabina ni mtiifu, tumesema vile. Kwa hivyo Sabina ni mtiifu kwa njia hii. Tunaweza kupata anapopewa kazi na huyu huyu bibi yake Obati alikuwa anaitwa Yunuke, jina lake halisi alikuwa anaitwa Yunuke, ndio jina lake. So alikuwa Sabina alipokuwa anatoka shuleni, tunaweza kupata alikuwa anampatia kazi nyingi. Mojawapo ni kwamba aliambiwa aende akame ng'ombe, aende atoe ng'ombe katika malishoni, aende afanye kazi nyingi. Hivi basi tunaweza kupata huyu Sabina alikuwa mtiifu kwa njia hile, hakuwa na ubishi wowote, aliweza kumtii na kufanya kazi kwa ufasaha ulioje. Hiyo ni sifa lake la kwanza. Kwa hivyo ni lazima uweze kuelezea kuwa alikuwa mtiifu kwa njia hilo, na unaweza katika kuelezea lazima upeane mfano huo, alikuwa mtiifu kwa njia hii. Tumeelewana wanafunzi? Ndiyo, hiyo ni ya kwanza. Asanteni. Ya pili tunaweza kupata hii ni ba, hii ni a. Katika ba tunaweza kupata alikuwa mwenye bidii. Sabina alikuwa mwenye bidii. Sabina alikuwa mwenye bidii kwa njia hii. Kwa hivyo lazima upeane ni kwa njia gani alikuwa mwenye bidii. Alikuwa mwenye bidii kwa njia hii ambapo alikuwa anamvumilia sana. Yaani alikuwa mvumilivu sana. Alikuwa mvumilivu kiasi ya kwamba ambapo katika hii hadithi tunaweza kupata kuwa ambapo Yunuke huyu bibi yake Ombati alipozima hiyo kibatari. Kibatari ni hii.
Ni hika kataa kadogo, ningependa mimi si mzuri katika uchoraji, lakini mnakajua hapa kalikuwa kanatumiwa na wazee wa zamani. Basi alikuwa senye Yunike aliweza kuzima, yeye aliweza kuzima mataa yote na wakaweza enda kulala. Walipoenda kulala, yeye aliweza kuwasha kibatari ili aweze kuyaendeleza masomo yake. Kwa hivyo lazima uweze kupeana mfano na uwe usikue na mambo mingi ya kuelezea kuhusu mfano ule wako. Ni lazima ukuwe unasema kuwa ni mwenye bidii kwa njia gani. Kwa hivyo tunaweza kupata pale kuna watokea alikuwa mwenye bidii kwa njia hii. Hata tunaweza kupata kuwa katika masomo yake basi alikuwa mwenye bidii, kwa kuwa mwalimu mkuu anaelezea kuwa alikuwa nambari moja kila siku, alikuwa anaongoza. Kwa hivyo ni mwenye bidii. Eleza kwa njia ile na utaweza kupata alama yako. Haya, sifa ya tatu. Sawa. Sifa ya tatu ni mvumilivu. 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 Anavumilia sana. Sabina ni mvumilivu kwa njia hii. Tunaweza kupata kuwa mamake Nyamboke alipoweza kukufa kwa ajili ya ugonjwa uliompata, yeye mwenyewe alivumilia. Tena ambapo babu yake na nyanyake waliweza kukufa, yeye mwenyewe hakukata tamaa, aliendeleza masomo yake. Kwa hivyo ni mvumilivu kwa njia hii. Basi ningewahimiza wanafunzi wangu pia nani muwe wavumilivu kama Sabina. Haya, da ya nne ni jasiri. Ni jasiri kwa kiwango kipi? Yeye ni mjasiri kwa sababu baada ya kifo cha mamake na babu yake na nyanyake, yeye hakukata tamaa, alitia fora masomoni mwake. Alipotia fora, basi hapo mwisho tunaweza kupata yeye mwenyewe alipotia fora aliweza kuhitimu vyema na kuendeleza masomo yake. Kwa hivyo alikuwa mjasiri kwa kiwango kile. Haya, ya tano, alikuwa ni mwerevu. Ni mwerevu. Alikuwa ni mwerevu kivipi? Katika hadithi hii ya Sabina tunaelezewa kuwa alikuwa katika darasa alikuwa anashika alama ya kwanza katika darasa lake. Kwa hivyo alikuwa mwerevu. Tunaweza kupata alipokuwa anashika hii nambari moja alikuwa anaonyesha vyema kuwa alikuwa mwerevu kwa njia hiyo. Ningependa tuangalie hayo yote yalikuwa ya Sabina. Kwa hivyo ukipatiana jawabu lako lazima upeane ni mtiifu na upeane kwa nini, ni mwenye bidii kwa nini, ni mvumilivu kwa nini, jasiri kwa nini, ni mwerevu kwa nini. Na ukifanya hivyo utaweza kupata. Katika mhusika wa pili tunaweza kupata alikuwa Yunuke. Yunuke katika kitabu hiki cha Sabina ama hadithi hii ya Sabina tunaweza kupata alikuwa bibie Ombata. Ombata alikuwa nduguye mamake Nyamboke. Nyamboke alikuwa mamake Sabina. Alikuwa Sabina. Kwa hivyo tunaweza kupata mhusika wa pili ambaye ni Yunuke. Sifa yake ya kwanza ni gani? Ndio hii hapa, katili. Kivipi? Yunuke ni katili kwa njia hii. Sabina alipokuwa anatokea alipokuwa anatokea shuleni, Yunuke alikuwa anamchapa, anamfanyia mambo ambayo hayastahili, kwa sababu kwa Sabina akitokea shuleni alikuwa anafanya kazi ya ziada, aende akame ng'ombe, aende malishoni, na asubuhi ile alikuwa arauke mapema Kama jogoo wa kwanza hajawika, ili aweze kwa akame ng'ombe na apeleke maziwa hayo ili aweze kuyauza ili akuje abadilishe aende shuleni. Kwa hivyo alipokuwa anatokea ametoka shule, kama hajakidhi mambo yale ama hajafanya mambo yale, huyu Yunuke alikuwa anamchapa na anamgombanisha akimtusi kwa mambo mingi. Lakini Sabina, kwa sababu tunaweza kupata sifa zake, moja ni mvumilivu, aliweza kuvumilia mambo yale. Sifa ya pili ba tunaweza kupata ni mpiaro. Mpiaro wenzangu, mpiaro ni mtu ambaye ana matusi mengi, anaweza kutusi watu kwa kiwango zaidi hadi wewe mwenyewe unaweza kushangaa, kwa sababu alipokuwa Sabina anatokea shuleni, yeye mwenyewe aliweza kutusiwa na huyu Yunuke matusi mengi sana, akimwambia kuwa mama yake alikuwa na tabia ambazo si nzuri, na yeye Sabina sasa ameweza kuzirejelea tabia zile za mama yake. Kwa hivyo aliweza kumtusi na kumkejeli kwa njia mingi. Kwa hayo alikuwa mpiaro kwa njia hiyo. Ya tatu, mwenye wivu. Alikuwa mwenye wivu. Mwenye wivu. Yunuke alikuwa mwenye wivu wenzangu kwa kiwango hiki, kwa sababu tunaweza kupata watoto wake Yunuke alikuwa anawasomeshea shule ambazo ni za kiwango kikuu, ili hali Sabina mtoto wake Nyamboke waliweza kumsomeshea katika shule ambayo haijiwezi, lakini alikuwa wanapatia watoto wao masomo ili waweze kuhitimu vyema. Lakini Mungu si adhumani, huwa anawafikiri waja wake. Kwa hivyo aliweza kumfikiri Sabina na kiwango chake kidogo cha masomo na akamsaidia Sabina na kuweza kuhitimu. Kwa hivyo alikuwa mwenye wivu ili watoto wake waweze kupita, Sabina asipite. Kwa sababu walikuwa wamemfanya kijakazi. Watoto wake walipokuwa wanatokea shuleni, walikuwa wamemfanya Sabina kijakazi. Kijakazi ni mtu ambaye huwa anafanya kazi nyumbani, ameandikwa ili aweze kulipwa mshahara, lakini Sabina hakuweza kulipwa kwa sababu alikuwa watoto wake wakikuja wanamwambia Sabina nenda, Sabina rudi, Sabina kuja, Sabina njoo. Lakini Sabina alikuwa mvumilivu kwa sababu sifa yake ya kwanza ni mvumilivu. Kwa hayo tuvumilieni. Ya nne ama da, konsonanti da, tunaweza kupata mwenye hamaki. Mwenye hamaki. Yunuke alikuwa mwenye hamaki kwa kiwango kipi? Tunaweza kupata Sabina akitokea shuleni wenzangu, alipokuwa anatokea shuleni, yeye alikuwa ameshakamilisha mambo yake kama kawaida. Yeye tunaweza kupata katika hadithi ile kuwa alipokuwa anaenda shuleni ni lazima aweze kuwa anafanya mambo yote ya nyumbani kwanza, azoe samadi katika ili aweze kuitapakaza shambani, alafu aweze kukama ng'ombe na kupeleka maziwa yale ili aweze kununuliwa. After hapo alikuwa yeye mwenyewe aweze akiuza, alete pesa, akuje abadilishe ili aelekee shuleni. Lakini wenzangu, alipokuwa anatokea shuleni, Yunuke alikuwa mwenye hamaki. Alipokuwa kuna siku moja hapo katika hii hadithi tunaelezewa kuwa ati mwalimu mkuu aliweza kumuita Sabina katika ofisi lake ili aweze kumuuliza kwa nini, kwa sababu mwalimu mkuu alipokuwa anatoa hotuba gwarideni alisema kuwa mtihani wa kitaifa u karibu na ni lazima kila mwanafunzi aweze kufika saa 2 Kamili ili aweze kufanya mtihani wake. Basi mwalimu mkuu aliweza kutazama Sabina na akaona kuwa ana mahangaiko mengi alipotingiza kichwa chake ili kukataa wosia wa mwalimu mkuu. Ili hali wenzangu, mwalimu huyu Sabina alipotoka katika wazo hilo la kuwazia ataweza kufika saa 2 ama la, na mwalimu mkuu alikuwa ametilia mkazo kuwa mtu yeyote asipofika saa 2 yeye mwenyewe ataweza kufanya mtihani wake. Sabina alikuwa na mawazo mengi kwa sababu alikuwa ameugojea mtihani huo kwa hamaki. Kwa hivyo alipochelewa kwenda nyumbani kwa ajili ya kugojea barua kutoka kwa mwalimu mkuu, kwa sababu mwalimu mkuu aliweza kumhangaikia kwa yale Sabina aliweza kumweleza kuwa ati yeye hangeweza kwa sababu ni lazima aweze kukidhi mahitaji yote ili akuje shuleni. Lakini mwalimu mkuu aliweza kumwandikia barua ili aweze kumpelekea Obati huyo aweze kumpelekea ili aweze kukubalishwa akuje shuleni mapema. Ili hali alipochelewa tunaambiwa Yunuke ni mwenye hamaki. Wanafunzi walipokuwa wanarejea shuleni walimwambia kuwa sisi wenyewe tumetokea mapema kwa sababu ilikuwa siku ya matayarisho ili tuende tufanye mtihani wetu kesho yake. Ili hali Yunuke kwa ajili ya hamaki yake alipokuja Sabina nyumbani yeye mwenyewe alimrukia na kumchapa. Kwa hivyo tunaweza kupata ni mwenye hamaki. Na hizo ndo sifa za mhusika wa pili ambaye ni Yunuke, ambaye alikuwa ni katili, ni mpiaro, mwenye wivu, mwenye hamaki, kwa njia ambayo nimewaelezea. Kwa hivyo ukipeana ni katili, ni lazima uweze kuelezea kwa nini ni mpiaro, kwa nini ni mwenye wivu, kwa nini mwenye hamaki, kwa nini. Na ukifanya vile utazoa alama zako. Mhusika wa tatu tunayepata katika hadithi hili letu la Sabina, tunaweza kumpata ni mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu alikuwa ni mwalimu wa shule ambalo Sabina alikuwa analisomea. Kwa hivyo wenzangu, sifa ya kwanza ya mwalimu mkuu, moja, alikuwa mwajibikaji. Mwajibikaji. Alikuwa mwajibikaji kwa kiwango kipi? Mwalimu mkuu tunaweza kupata Sabina alipokuwa anatatazika katika gwarideni, katika hotuba hiyo ya mwalimu, tunaweza kupata alipomuona Sabina, alipotazama Sabina akiwa na hangaiko kuu, aliweza kumuita katika ofisi yake ili aweze kujua ni kwa nini Sabina anatatizika kwa kiwango kile. Kwa hivyo tunaweza kupata ni mwajibikaji. Tena tunaweza pata tunapata kuwa mwalimu mkuu alipopata habari kuwa Sabina yeye mwenyewe ameweza kuzoa alama nzuri katika mtihani wake wa kitaifa, yeye mwenyewe alipenda sana kujua Sabina yuwapi ili aweze kumuomba Obata ili aweze kuendeleza masomo yake ya kimsingi. Kwa hivyo tunaweza kupata mwalimu ni mwajibikaji. Na katika mwajibikaji tena tunaweza kupata mwalimu katika uwajibikaji huu, mwalimu huyo ana utu kwa kiwango ambacho alimhurumia Sabina, na ukiweza kuelezea vile utazoa alama yako. Sifa ya pili ya mwalimu mkuu. Sifa ya pili ni mwenye utu. Mwalimu mkuu tunaweza kupata ni mwenye utu kwa sababu aliweza kumhurumia Sabina kwa ajili ya kuandika barua ili aweze kupelekea Obati na Yunuke ili wamkubalishe kuraukia shule mapema ili afanye mtihani wake wa kitaifa. Kwa hivyo mwalimu mkuu aliweza kumhurumia sana Sabina ili Sabina aweze kuukalia mtihani wake.
Na zaidi ya hayo tunaweza kupata mwalimu mkuu yeye mwenyewe alijua kuwa Sabina aliweza kupatwa na matatizo mengi. Kwa hayo katika hadithi hii ya Sabina tunaweza kupata kuwa mwalimu mkuu alijua wakfu wa Sabina, kazi yake aliyoambiwa aajibike kabla hajaenda shuleni. Kwa hayo aliweza kumsaidia Sabina kwa kiwango hiki. Aliweza kumwambia akikama ng'ombe maziwa anayaletea shule, ili akifanya hivyo njia yake ilikuwa rahisi sana. Sabina alikama ng'ombe na kupeleka maziwa shuleni. Kwa hivyo hakuweza kugojea watu ambao walikuwa wanakuja wakiwa wamechelewa ili waweze kununua maziwa, ili hali mwalimu mkuu aliweza kumwambia Sabina maziwa hayo yaletee shule ili wewe mwenyewe uweze kusaidika. Kwa kiwango hicho tunaweza kupata mwalimu mkuu alikuwa mwenye utu, na ukisema vile wazoa alama yako. Sifa ya tatu ni mtambuzi. Ni mtambuzi. Ni mtambuzi. Mwalimu mkuu tunaweza kupata katika hadithi hii ya Sabina kuwa ni mtambuzi kwa kiwango hiki wenzangu. Mwalimu mkuu alipokuwa anahutubia halaiki lake katika gwarideni, tuliweza kupata kuwa alipokuwa anazagazagaa macho yake, aliweza kuona kuwa Sabina ana matatizo mengi, yaani Sabina anatatizika moyoni mwake. Kwa hayo aliweza kuwa yani ni mtambuzi kwa haraka zaidi, na kwa hayo alipomuita Sabina ofisini, yeye mwenyewe alipenda sana kufikia ni nini kiini ambacho kinasababisha Sabina yeye mwenyewe atingize kichwa chake na kukatana na wasia wa mwalimu. Kwa hivyo tunaweza kupata wenzangu, mwalimu mkuu ni mtambuzi kwa kiwango hicho. Ukisema vile wazoa alama lako. Kwa hivyo wenzangu, ukitaka kuzoa alama zako katika sifa za mwalimu mkuu, ni lazima uweze kuelezea kuwa mwajibikaji kwa kiwango kipi. Unasema ambavyo nimeweza kuelezea. Ni mwenye utu kwa kiwango kipi? Ni mtambuzi kwa kiwango kipi? Ukisema vile basi wazoa alama zako. Mhusika wa nne tunapata ni Ombati. Ombati alikuwa na dadake Nyamboke. Nyamboke alikuwa na mtoto Sabina. Hayo maeleo. Kwa haya, sifa ya mhusika huyu ya kwanza ni mwenye kisasi. Ombati alikuwa ni mwenye kisasi kwa kiwango hiki. Yeye mwenyewe alikuwa anataka sana, anatamani kijana wake aweze kuhitimu vyema, ili hali hakutakia Sabina mema, kwa sababu wakati Sabina alipotangazwa kuwa yeye mwenyewe aliweza kuhitimu vyema katika mtihani wake wa kitaifa, yeye mwenyewe alikuwa anadhani ni mtoto wake ameweza kuzoa alama zile wanahabari walipofika kwake. Tena alikuwa na mwenye kisasi kwa sababu alikuwa ameshatafuta watu ili aweze kuoza Sabina kwao, hata walikuwa wamekuja kutoa mahari. Kwa hivyo tunaweza kupata mhusika Ombati ni mwenye kisasi. Sifa ya pili tunapata ni mwenye tamaa. Ni mwenye tamaa. Mhusika Ombati alikuwa mwenye tamaa kwa kiwango hiki wenzangu. Tamaa inaweza kuonekana ambapo yeye mwenyewe aliweza kuwaita watu ili aweze kuoza Sabina kwao, ili aweze kupokea mahari yale. Kwa hivyo alikuwa anataka kumuuza kwa bwana ambaye alikuwa mwendeshaji pikipiki. Kwa hivyo yeye mwenyewe alikuwa ni mwenye tamaa, alikuwa anataka ama anatarajia pesa hizo za mwendeshaji pikipiki ili aweze kujifaidi nazo. Kwa hayo tunaweza kupata ni mwenye tamaa. Sifa ya tatu. Sifa ya tatu tunaweza kupata ni Ni mkatili. Ni mkatili. Yeye ni mkatili kwa kiwango hiki. Mhusika Ombati ni mkatili kwa kiwango hiki wenzangu. Yeye mwenyewe alibugia sana wala, yani watoto wake waweze kuhitimu vyema, waweze kufanya vyema katika masomo yao. Lakini alikuwa anampatia mhusika Sabina mambo mengi ili aweze kuyafanya, kuyatekeleza ili asiweze kuhitimu vyema katika masomo yake. Lakini yeye mwenyewe Sabina aliweza kuyahitimu. Kwa hivyo tunaweza kupata mhusika Ombati ni katili kwa kiwango hicho. Kwa sababu kwa sifa ya nne na ya mwisho tunaweza kupata ni mwenye mapuuzo. Ni mwenye mapuuzo. Ombati, mhusika Ombati ni mwenye mapuuzo mengi zaidi sana kwa kiwango hiki wenzangu, kwa sababu tunaweza kupata wanahabari walipokuja kwake kuwa wakisherehekea kuwa kuna mmoja katika familia hii la Ombati ameweza kuhitimu katika mtihani wa kitaifa. Basi Ombati alipo wapokea wanahabari hao, yeye alikuwa nadhani ni mwanawe ameweza kuhitimu vile, lakini aliposikia kuwa ni Sabina ameweza kuhitimu vile, alikuwa na mapuuzo, alikuwa anamfanya anajiambia katika mawazo yake kuwa Sabina hawezi fanya vile. Kwa hivyo alikuwa na mapuuzo kwa Sabina, alikuwa na mambo mengi kwa Sabina, hakuwa anamtakia mema. Kwa hivyo tunaweza kupata ni mwenye mapuuzo. Kwa hivyo ukitaka kuzoa. Kwa hivyo wanafunzi wangu, tumeweza kujifunza wa sifa kuhusu Sabina. Kwa hivyo nawapongezeni wote kwa ajili ya kunisikiza na kuwatch video ambayo tumeweza kusoma na kujifunza nanyi. Kwa hayo nawapongezeni, asanteni.